Bwana mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, langu jina naitwa Mpinga Shari. On this one tuko maeneo fulani ya Lupaso Benjamin Mkapa, ambapo leo hii kinanuka kati ya Wydad Casablanca pamoja na ndugu zetu wa wana Msimbazi, wana Lunyas, ambapo leo tunaye bwana Mjengi hapa, tutaongea naye masuala mengi mengi yaliyopita, yaliyopo na yanaendelea kwa upande wao wana Simba, wana Msimbazi. Mjengi, habari yako?
Poa poa, mambo vipi?
Leo vipi hapo ndani? Misondo kinanuka?
Hapa kinanuka balaa, itakuwa zaidi ya misimsondo.
Zaidi ya misondo.
Hapo vibaya mno.
Leo tuliambiwa mgeni rasmi ni Benchika na hatujajua ujio rasmi wa mashabiki wanakuja kitu gani kitakachomtambulisha kwamba leo tunakuja kwa ajili ya Benchika. Kitu gani?
Hakika ukiangalia vitu viko vingi sana. Kwanza kabisa tangu Benchika amekuja hapa Simba Sport Club kuna vitu vimebadilika katika game tatu ambazo katika game mbili ni ligi ya mabingwa, game moja ambayo tumecheza hapa juzi ya ligi kuu. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mabadiliko na ndani ya ligi kuu tumepata pointi 3 na goli 3, sio kitu cha kawaida. Hiyo ni moja ya mashabiki ambao watakuja kwa wingi kabisa, na uzuri na yeye pia leo ni mgeni rasmi. Kwa hiyo unaona kuna vitu vingi ambavyo vitajitokeza, na hakika Simba Sport Club wamempa heshima yake kuwa mgeni rasmi kwa sababu ndo kocha namba 3 barani Afrika. Kwa hiyo ni kocha bora kabisa na ni kocha bora katika makocha ambao wanafundisha ligi kuu ya Tanzania bara hapa Tanzania.
Kuna mtu nilimnukuu kwamba alizungumza Benchika amekuja kutiwa aibu na wana Simba. Wewe unahisi alikuwa anamaanisha nini?
Unajua kila mtu ana maoni yake na siku zote tunasema kila maoni ya mtu yanatakiwa yaheshimiwe. Kwa mtazamo wake yeye ameona hivyo. Lakini kwa sisi mashabiki wa Simba ambao tunajua mpira, atakuja kutiwa aibu na nini? Atakuja kutiwa aibu na nini? Na wakati ukija ukiangalia leo kwanza ni kama fainali, sio kama, yani ni fainali. Simba ili iweze kwenda robo fainali, hizi ni pointi 3 ambazo ni muhimu sana. Tukifeli hapa hata pointi moja nakwambia itakuwa imeisha hiyo. Lakini leo ndo fainali, inatakiwa tumuonyeshe Wydad Casablanca kwamba Simba inapokuwa na jambo lake, hasa uwanja wa Benjamin Mkapa, hatujawahi kushindwa. Na tuna mechi, ukiangalia tuna mechi ambazo za nyuma, miaka ya nyuma imepita, huwa na uzuri wa hapa pointi 3 huwa zinakuja muhimu, alafu uwanja wa nyumbani. Hazijawahi kuwa pointi 3 za nje ya nyumbani. Maana hata ukikumbuka kipindi kile tulimfunga Nkana, tulikuwa tumemfunga hapa, tunahitaji pointi 3. Tukaja kwa wafunga wale nani wale alikotoka Chikwende yule, naye tuliwapiga Platinum kwa sababu tulikuwa tunahitaji kwenda robo finali. Kwa hiyo unaona tuna rekodi nzuri na tuna matukio mazuri sana tunapokuwa tunazitafuta pointi 3 kutupeleka robo finali. Kwa hiyo mimi najua Simba pamoja na wachezaji wanaelewa leo nini maana ya pointi 3 uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo najua kabisa sisi kazi yetu mashabiki ni kujitokeza kwa wingi kwenda kuisupport Simba Sport Club. Wao wachezaji wanatakiwa watuonyeshe kitu kwenye bishi.
Bwana Mjengi, umesema kwamba na kunukuu, msipopata pointi 3 itakuwa ndo imeisha hiyo. Unamaanisha kwamba matarajio yenu nyinyi leo tu, kwa maana mkikosa pointi 3 basi hamwezi mkafika popote.
Kwa sababu unajua siku zote ligi ya mabingwa huwa zinaenda kwa hesabu, asikwambie mtu. Huwa kunaenda kwa hesabu, na hesabu ni pointi 3. Maana yake kama Simba Sport Club ukipata pointi 1 leo, unaona unakuwa na pointi 3, mwenzio anakuwa na pointi 4. Sio, umeelewa? Alafu kule ukija ukaangalia ASEC kule unaona ile sisi wenyewe wakati sisi tunatakiwa tushinde goli 3 hapa. Kule wenyewe tunamwambia ASEC ashinde kule ili awe na pointi 10 awe na uhakika. Alafu sisi tukishapata pointi 3 hapa tunakuwa na pointi 5. Maana yake tutakuwa tumejitengenezea mazingira mazuri ya kwenda robo finali. Wydad atabaki na pointi zake 3 katika michezo minne. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri sana kwetu. Ndio maana nasema hapa ni finali. Leo piga ua inyeshe, lazima mtu aache pointi 3 hapa. Kivyo vyote vile. Juzi tulikuwa na mzee wetu Hassan Dalali pale maeneo ya Mbagala, alisema yeye ametoka shamba kule. Unajua hakuna kijiji kisichokuwa na wazee. Kwa hiyo na yeye najua mzee alienda kutengeneza mambo fulani kule kwa imani yake ili tuweze kupata mambo mazuri hapa. Kwa nini ukiangalia Jean Baleke anakosa magoli? Amesema kwa nini John Baleke anakosa magoli? Kwa hiyo kuna kitu haiwezekani. Kwa hiyo najua leo kabisa Simba wamejipanga nje ndani ya uwanja mpaka kwenye pichi, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa.
Mmejipima na Kagera Sugar kwa sababu baadhi ya mashabiki tuliongea nao siku ile ya mlichompa Mecky Maxime kipigo cha goli 3-0, wamesema kwamba haya ni mazoezi tu, mechi yenyewe ni siku ya Jumanne pamoja na Wydad Casablanca. Sasa mazoezi yale ya kumkalisha kwa goli 3-0 umeyaonaje? Umeyatafsiri vipi kuelekea katika mchezo leo hapo baadaye?
Mimi nasema yale mazoezi ndio yametupa morali sisi mashabiki pamoja na wachezaji pia. Sidhani kama unaona ile tulivyocheza pale na Kagera, unaona itakuwa ni mara mbili yake imeongezeka.
Na sisi mashabiki tumekubali kwamba kweli haya yalikuwa ni mazoezi, tumepata pointi 3 na wachezaji wameonyesha kujituma mwanzo mpaka mwisho. Na hamna kitu kizuri kama kuondoka na clear sheet, kwa sababu kuja ukiangalia Simba ilikuwa kila mechi inaruhusu bao, lakini tumeangalia hizi mechi hapa hatujaruhusu bao, mabeki wanacheza vizuri, timu inacheza vizuri, tayari timu imeshaiva kabisa, iko kwenye fitness vizuri. Kwa hiyo sasa ni kazi ya wachezaji kwamba kuangalia nini watakuja kutupa leo Benjamin Mkapa. Leo iwe mvua iwe jua, tunataka pointi 3 hapa.
Iwe mvua
iwe jua, tunataka pointi 3. Iwe goli la mkono iwe goli la nini, sisi tunachotaka hapa ni pointi 3.
Kuelekea katika dirisha dogo, bwana Mjengi, na tulivyoona mechi ya Simba na Kagera, tunaona Boko kawaka, si Saido kawaka, wakina Fili na kadhalika wamewaka wote. Kuelekea katika dirisha dogo, unaona kuna haja ya kuongeza watu au unaona kwa sababu wamesharudi katika morali yao, ngoja tuache wao waendelee?
No, mimi kama shabiki naweza nikasema wachezaji waliopo wanakizi haja, ila kwa sababu amekuja kocha Benchika, maana yake na yeye anaangalia mapungufu kwamba huyu hawezi kuendana na mfumo wangu. Maana yake atasema mimi nahitaji mchezaji fulani aongezewe hapa. Kwa hiyo ninachotaka kwamba kocha anachokitaka viongozi wa Simba Sport Club wampe anachokitaka Benchika, maana yake atatupisha nchi ya ahadi, kwa sababu tukisema kwamba sisajili wachezaji alionao sisi wanatutosha, na wakati anakuambia mimi nataka mchezaji wa design hii, huyu hapa kidogo yuko hivi, maana yake tutakuwa tunamkosea. Kwa hiyo yote kwa yote, ripoti ya Benchika ndio itaenda pale kwa viongozi wa Simba, nataka kusajili mchezaji huyu na huyu, basi wamfanyie hivyo. Lakini mimi kama ukiniuliza kama shabiki, wachezaji wa Simba Sport Club wako wengi ni wazuri sana. Wapo ambao hawajawahi kucheza kabisa, ukiangalia wakina Chilunda, wakina Hamisi, ukiangalia wakina Israel Mwenda, ni wachezaji wazuri, wakina Duchu, umenielewa? Kwa hiyo kuja ukiangalia yeye sasa ataangalia ni mchezaji gani anamhitaji ili aweze kumuongezea kitu pale. Kwa hiyo ni jukumu la Benchika mwenyewe. Akisema hawa wananitosha niende nao nimaliziane msimu, basi itakuwa ni vizuri pia kwa sababu ana perform. Akisema bwana mimi nataka niongeze 1 2 3, alhamdulillah hakuna shaka.
Wewe kama Mjengi sasa, wewe hapo, wewe ongelea nafsi yako wewe. Wewe ungependelea au ndo malize nao msimu au ungependelea kwamba kuna nguvu inatakiwa iongezeke?
No, mimi ukija ukiniambia labda tuongeze, naweza nikasema labda tupate mshambuliaji mmoja na kiungo mmoja namba 6 tu basi. Wachezaji wawili tu. Mshambuliaji mmoja pamoja na kiungo namba 6 ambao kuja kusaidiana na nani? Na Fabrice Ngoma.